Ibada ya leo ni ibada ya vijana. Tunashukuru pia, nataka nishukuru baba na mama. Asanteni sana, hao ndio wazazi wangu wamenilea kiroho. Kwa hivyo vijana mjue mko na wazazi wazuri. Hii mahubiri na ubiri mzee alikuwa ananifikia na mama. Si ni kweli? Unajua wanaona kama sasa hivyo, wanaona kama naongea uongo. Sisi tulikuwa tunakaa kwa nyumba nauliza baba, na hii inamaanisha nini? Na hii inamaanisha, na mzee ananiambia hii inamaanisha hivi, ila mpaka nikashika line. So ukiwaste hii time, nyinyi vijana wewe. Mtu alikuwa anasema vijana wewe, sasa yuko, sasa wacha tuwasaidie. Bwana asifiwe.
Amen.
Mkashika hao wazee wawafundishe neno la Mungu, utaenda mbali sana. Na mimi pia naenda mbali. Usinione hivi hivi. Hebu nisalamie saa hii kwa sababu itafika hapo mbele nitakuwa mbali, utakuwa unaambiwa ni nani? Ndio unifikie. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
So nashukuru kuwa hapa ni home na kuna jambo ama neno ambalo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu, si ndio? Na ninataka tujifundishe, liko deep sana. Hata baba sijai hubiri hii by the way. Hapa ndio mara ya kwanza.
Amen.
Na ni jambo ambalo Wakristo wengi wanadharau ama wanapuuza. Sema amen. Na leo tunataka tujifundishe hilo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu sema adui anayeitwa uchawi.
Adui anayeitwa uchawi.
Sema adui anaitwa nani?
Uchawi.
Oya, niulize hivi, wangapi wanaamini uchawi iko? Mkono juu. Wale wanaamini. Kama unaamini uchawi iko, inua mkono juu.
Ndio hiyo.
Iko na mikono kadhaa. Haya, weka chini. Wale waamini uchawi haupo, mkono juu. Wale waamini uchawi haupo, inua mkono vizuri, kuinua ile una inua hivi chema. Uchawi haupo, si ndio? Na kuna wale wameinua na kuna wale hawajafanya nini?
Hawajainua.
Sasa nyinyi wenye hamjainua mko wapi? Unajua Biblia inasema katika Ufunuo, nitakutema. Wewe si moto, wewe si baridi. Sasa unataka leo mama watu watangaze uko wapi? Wangapi wanasema uchawi upo, mkono juu? Haya. Wangapi wanasema hakuna uchawi, mikono juu? Wewe, afadhali mwenye amesema hakuna, chema amesema hakuna nini?
Uchawi.
Sema amen.
Amen.
Na sasa ndio maana nataka leo tusome kuhusu nini? Uchawi. Najua unataka ile, naona ukienda Amerika, naona ukinunua gari. Naona mambo Biblia iko na mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia iko na nini?
Mambo mengi.
Mambo mengi. So tunaanza na Simon. Andika kama unaandika, andika kitabu cha Kutoka, Kutoka mlango wa 3 mstari wa 19. Tunataka tuone uchawi upo ama haupo. As I speak about uchawi, tunaomboleza kifo cha mzee wetu Raila, si ni kweli? Na mimi kitu nimejifundisha baba, ile kitu nimejifundisha katika kifo ya Raila ni kwamba yeye kama mama Ali, Bwana asifiwe. Huyo ni semeji yangu, hebu wewe muone. Lazima huyo ni semeji yangu. Najua mimi na Simon tuliambiana tukaenda kwa baba mo.
Moja.
Na nyinyi pia vijana wenye huko mnaweza jipanga. Lakini huko tulimaliza. Huko tulimaliza.
Wako jipange kwingine.
Huko unaona mjipange kwingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua mzee Raila alisimama kitete kutetea kile kitu aliamini katika ulimwengu wa siasa, katika ulimwengu wa nini?
Kwa siasa
Alisimama imara na akasema katiba, dini, na kitu moja alishindia hao, ile kitu ilifanya ama ile kitu imefanya yeye ameshinda hao viongozi wengine. Yeye ndani mwake kuna kitu ya kusamehe, kuna kitu ya nini?
ya msamaha
Yaani unamkosea na baada anafanya nini? Na anakushika mkono mnasonga mbele.
anasamehe mbele
Sasa niseme hakuwa anaweka kwa roho, alikuwa anaweka kwa lungs, si ni kweli? Na unaweza pata baba kuna Mkristo anaweka kwa roho.
kwa roho
Anaambia mwingine mimi tutasameheana mbinguni. Ushasikia mtu akisema hivyo? Ati mimi tutasameheana wapi?
iwako mbinguni
Na ni Mkristo. Sasa wewe umeshindwa na Raila. Raila yeye kama wewe unasema hapo Mkristo, hapa amefanya nini?
ameshinda.
So nisitaki kuzungumza mambo ya Raila. Mungu ailaze roho yake pema peponi. Na mimi sasa kile nimejifundisha kutoka hapo ni kwamba na mimi nafaa nisimame imara nitetee ushuhuda wangu ama wokovu wangu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama mimi ni Mkristo ama mimi ni mtu nimeokoka, lazima niishi kama nini? Mkristo.
Yes.
Lazima nipiganie nini? Ukristo.
Kristo.
Nitangaze kusimama kwenye nini? Ukristo. Si unakuwa na lukumba lukumba. Hiyo ndio tunakosea hapo. Na ni ukweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Unasema mimi naokoka, mimi naokoka, Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Lakini ukimkanyaga mahali penye ataumia, atakukasirikia na hataweza kusamehe na hata kuweza wewe hujaokoka. Sema niwekee kabisa. Mwenye anaseti hizo vitu. Mwenye anajua kuweka kabisa.
Weke kabisa. Nimesikia set signal eh? Si unajua mimi najuanga sauti yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Najua sauti yangu. Kwa mama Bwana asifiwe. Kwa mama Bwana asifiwe. Nimefurahia kuwaona. Na hapa ni home. Hapa ni wapi?
Oh.
Weka kabisa. Naona unakuja vizuri. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo iko sawa. Si ndio baba? Hapo sasa usitoe hapo. Si mnanisikia vizuri lakini?
Yeah.
Mnanisikia?
Yeah.
Ile besi ya kwanza ilikuwa yangu. Sasa angeninyonga mapema na sijaongea. Amen. So let us tusimame imara kutetea wokovu. Kuna wimbo tulikuwa naimba kitambo ilikuwa sema simama imara umtetee Bwana Yesu. Simama imara umtetee Bwana Yesu. Yes, simama imara umtetee Bwana Yesu. Umtetee Bwana Yesu naye atakutetea. Sio unaimba hivyo? Tukiwa kwa crusade tunaambia watu kujeni. Sasa watu walisahau ile. Unajua ile wokovu wa kitambo, Mungu anisaidie. Naona kama ile wokovu wa kitambo mama ilikuwa serious kuliko ile siku hizi. Ile wokovu watu walikuwa wanamaanisha, si ndio? Mtu hata akimbia simama imara umtetee. Unasikia anaimba kutoka ndani ya moyo wake.
Na naenda.
Eh? Lakini ya siku hizi ya Gen Z, hiyo wokovu ya Gen Z. Mungu atusaidie. Amen. Kutoka Simon somee mlango ni wa 3 mstari wa 19. Tuanzie hapo. Nataka kuzungumzia kuhusu uchawi. Ndugu amesema hakuna uchawi.
Hakuna.
So nataka ni prove yeye kuna uchawi, si mimi, kupitia kwa Biblia.
3:19.
Inasemaje?
Nami najua ya kuwa huyo mfalme wa Misri hatawapa ruhusa mwende zenu, la hata kwa mkono wa nguvu,
Yes. Hadi hata
Kwa mkono wa nguvu.
hata kwa mkono wa nguvu.
ehe.
Nami nirudie, nami nitaunyosha mkono wangu na kuipiga Misri kwa ajabu zangu zote nitakazofanya kati yake. Kisha baadaye atawapa ruhusa kwenda.
Amen.
Amen.
Utafungua Numbers kwa Kiswahili ni Hesabu 22:7, lakini ukifunguaga hiyo wacha nizungumzie hii.
Hesabu.
Sema uchawi.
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 Na sikiliza, nisikiza. Uamini usiamini, kuna kitu inaitwa nini?
Uchawi.
Uchawi. Na ile kitu inafanya Wakristo wengi wanashindwa kwenye maisha yao ni kitu inaitwa kupuuza. Sema kupuuza ama kufanya kwa kutoamini.
Kupuuza.
Na ni kwa sababu ndio unaona maandiko yanasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa sababu hawana nini?
Mia. Maarifa.
Sema amen.
Amen.
Ushaisoma hiyo maandiko Hosea 6 nadhani.
Yeah.
Inasema watu wangu wanaangamia kwa sababu hawana nini? Sasa ndio unaona Mungu leo amenipea nafasi ya kuja kuzungumza na nyinyi watu wangu wa Dagoretti, na hii ni church yangu, na katika Maranatha Fraternity branches zote hii ndio nimehubiri miaka mingi sana, na ndio mimi nasema hapa ni home.
Maarifa. Amen.
Kwa hiyo nyinyi wote karibuni kwetu. Wakati tulikuwa kwa mabati pale Ngando hamkuwa. Kwa hivyo nyinyi ni wageni, karibuni sana hapa kwetu.
Wageni.
Mimi nawakaribisha.
Amen.
Na sikiliza mtoto wa Mungu, vijana wa ibada hiyo leo, Mungu awabariki. Asanteni kwa kunipea nafasi. Sema amen.
Amen.
Na usiwahi kupuuza na kusema hakuna nini uchawi.
Uchawi.
Hiyo kwanza hiyo pia inamaanisha haumuelewi Mungu. Na nitakupruvia, nataka niwapruvie, si maneno yangu. Sasa Mungu anamtokelezea Musa. Bwana asifiwe.
Amen.
Anamwambia Musa, Musa, ondokeni muende kwa Farao. Lakini hata kama ninawatuma kwa Farao, ukisoma kwa Kizungu, sasa hivi utafute maandiko kwa Kizungu, hiyo 9 3:19. Ukisoma kwa Kizungu anasema kwamba Musa, Farao hata waruhusu mtoke mwende hadi mkono wa nguvu wa Mungu Baba uingilie.
Yes.
Ndio akubali awape ruhusa mfanye nani? Muondoke. Bwana asifiwe.
Amen.
Inasemaje baba?
3:19. And I am sure that the king of Egypt will not let you go. No, not by a mighty hand.
Hata waruhusu mwende hadi mkono wa Mungu wa nguvu. Bwana asifiwe. Na ndio mimi nimekuja kuambia watu mama, wachawi hawatakuruhusu fanye nini?
Amen. Uondoke.
Usonge mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akwapi mwenye ananisaidia? Rudisha chini kidogo, naona kama iko juu sana. Rudisha chini kidogo lakini base usiguze. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Wachawi kuna watu wanaitwa nini? Hawataruhusu uesonge mbele. Hiyo ndio makusudi yao.
Mpaka Mungu aingilie maishani mwako ndio upate breakthrough ya kuweza kusonga wapi? Mbele.
Mbele.
Na wale ambao waamini hakuna uchawi, leo nataka nikupruvie kuna wachawi. Na ndio maana utabadilisha venye unaombana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itafika mahali ubadilishe venye unaomba. Mungu anamtokezea Musa, anamwambia Musa, ndiyo mimi nimekutuma uende uambie Farao aachilie watu wangu. Lakini mimi Mungu najua Farao. Farao hata waruhusu mfanye nini?
Muondoke.
Mpaka mkono wangu wa kuume wa Mungu Baba uingilie. Na ndio nakwambia mtoto wa Mungu, unahitaji mkono wa Mungu maishani mwako. Sema amen.
Mbele.
Ili ushinde vita, unahitaji mkono wa nani? Wa Mungu ushuke juu yako kupatie nguvu. Soma Biblia. Hakuna mtu kwenye Biblia alishinda vita isipokuwa hapo na mkono wa nani? Wa Mungu.
Mungu.
Wacha nirudi hivi. Waefeso, ni Efeso 6:10. Anasema tunapigana kati ya vita vyetu si vya nini?
Vya nyama na damu.
Vya kimwili, vya kinyama. Na damu. Bwana asifiwe. Sio kama ushaisoma hiyo, ushaisoma hiyo.
Iko.
Uliza mwenzako ushaisoma hiyo.
Umesomako baba?
Bwana asifiwe. Waefeso, Ephesians anatuambia, hebu sasa hivi fungua hiyo. Wacha tu kuprove.
Uwe hodari kwa Bwana.
Wacha tu tusome, sio baba? Waefeso 6. Waefeso, pole sana leo nakusumbua. Lakini usikufe moyo.
Ajipe moyo.
Pia mwenye amepata kwa Kiswahili. Kama umepata kwa Kiswahili.
Sinaona watu wanasoma, simuendelee.
Kama umepata mama. Mama kwa wafalme.
Soma.
Soma.
Yuko sasa.
Biblia inasema hatimaye zidi kuwa hodari kwa Bwana,
Biblia inasema hatimaye msidi kuwa hodari katika Bwana. Ngoja hapo, ngoja. Biblia inakupatia ushauri. Wewe umeokoka kwa ule mtu ambaye amefanya nini?
Yuko hodari
Anakuambia usidi kuwa hodari katika nani?
katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
katika Bwana.
Na katika uwezo wa nguvu nini?
Za Mungu.
Kwa hiyo Mungu yuko na kuna uwezo. Na wewe vile nafaa ukuwe hodari ndani ya nani? Ya Mungu. Endelea.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipiga hila za shetani.
Mvae silaha zote za nani?
Za Mungu.
Mpate kufanya nini?
Shinda hila za shetani.
Kuzipiga hila za shetani.
Kupinga hila za nani?
Za Ibilisi.
Uchawi ni hila ya nani?
Ibilisi.
Wacha nirudie baba, msiseme. Uchawi ni hila ya nani? Mnanielewa watoto wa Mungu? Uchawi ni hila ya nani?
Shetani.
Na lazima ili uweze kushinda uchawi, uweze kupishana na kushinda uchawi, lazima ufanye jambo la kwanza, uvae silaha zote za nani?
Za Mungu.
Na sitaki kwenda huko silaha. Wacha
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka.
Aha. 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 Ya giza.
Narudia, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili,
Ehe. Tunapigana dhidi ya ufalme na mamlaka na wakuu wa giza hili.
juu ya majeshi ya pepo na pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Ehe, juu ya majeshi ya nini? Mababa wabaya katika ulimwengu wa nini?
Wa roho.
Kwa mchawi akikuroga, akurogangi ati sasa wewe ndio huyo anaoja. Hapana, anakurogea tu kwenye ako na inafanya kazi. Sasa shida tulio nayo baba, Wakristo wengi wanadharau hilo jambo, wanaona kama ni vitu tu ambavyo hawaamini. Nataka nikupruvie kwa Biblia mambo ya uchawi. Bwana asifiwe.
Amen.
Nisomee Numbers. No, Numbers, ilikuwa Numbers.
22.
22 mstari ule wa 7. Tusikie anasema nini. Kuna mtu hapa alikuwa ameenda kuroga mwingine.
Nasema hivi, wazee wa Moabu na wazee wa Midiani wakaenda,
Sikiliza. Wazee wachawi saa zingine ukichunguza wanasema wazee wamesema, wazee wamesema. So huyu mtu anaitwa Balaam na Balak anasema nini? Wazee wa nani?
wa Moabu na wazee wa Midiani wakaenda wakichukua ujira wa uganga,
Sikiliza. In fact, utaisoma pia hiyo kwa Kiswahili, kwa Kizungu. Hapo hapo wazee walienda wakichukua nini?
ujira wa uganga,
Bishop, baba nataka niende kwa watu waelewe. Hata wacha nifundishe sasa. Wazee walitumwa wakaenda na kitu ile ujira.
Uchawi.
Ujira, soma sasa ujira.
ujira wa uganga mikononi mwao.
Ujira wa uganga mikononi Hiyo ni uganga, uganga si uchawi. Aje nakuja wao shema pole pole. Wakachukua ujira wa nini?
Wa uganga.
Anataka mseme neno uganga. Ujira wa nini?
Uganga,
Hiyo uganga ni uchawi ama si uchawi?
chawi.
Uchawi.
Haya, nakuja. Wakachukua ujira wa uganga mikononi mwao
Wakamfikilia Balaamu, wakamwambia maneno ya Balaki.
Wakamfikiria Balaamu. Yeah.
Akawaambia, kaeni hapa usiku huu, nami nitawaletea jawabu kama Bwana atakavyoniambia.
Aha. Ehe. Amen. Sawa, wachilia hapo. Sikiliza. Biblia inasema nini? Biblia inasema kuna wazee walitumwa na mtu anaitwa Balak. Wakachukua hapo penye mimi naangalia baba, ni pale walichukua ujira wa uganga mkononi mwao, wakaendea nani? Balaam. Wakamwambia penye mfalme amesema. Na hii ndio shida tuliyo nayo baba. Wakristo wengi wanadharau sana mambo hayo. Mtu akienda kukuroga, akienda kwa waganga, haendani mikono bure. Anaendana na kitu, si ni kweli?
Amebeba.
Si ndio baba?
Ye.
Wamebeba wale wanaenda kwa hoja. Msidharau hizi movie za Nigeria mnaona hii ni acting, hii ni acting. Hawa watu kuna venye Mungu anawatumia kutufundisha mambo yanafanyika katika mambo ya ulimwengu wa giza. Si ndio baba?
Yesu giza.
Sasa wanaenda na ujira hivi, wanaenda na hivi. Walipoenda nayo, wacha nikate story short. Walipoenda na hiyo mambo ya uchawi, wakamwambia watengeneze madhabahu ngapi? 7. Balaam. Sasa akamwambia Balak atengeneze madhabahu ngapi? 7. Madhabahu 7. Akishatengeneza aweke mang'ombe juu na masacrifice juu. Ndio akuja afanye nini? Awalaani. Sasa kuna kitu inafaa uogope. Kuna vitu mbili hapa. Mnanisikia kweli? Bwana asifiwe.
Amen.
Mnanisikia?
Amen.
Kuna kitu inaitwa uchawi na kuna kitu inaitwa laana. Kati ya hizi mbili, laana ni mbaya zaidi kuliko nini?
Uchawi.
Waje nieleze, uchawi akikuroga atakuroga wewe, lakini ukikufa unakufa nayo, inakuwa imeenda na wewe. Laana hata Biblia inasemanga inatokanga kwa kizazi kimoja ingine mpaka ingine mpaka ingine. Na kuna laana mbili, kuna laana ya kulaaniwa na wachawi na wale wanaolaani kama huyu Balaam. Balaam alikuwa na kipawa ya kulaani. Akikulaani unalaaniwa, akikubariki unafanya nini?
Unabarikiwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ambia jirani yako tuko pamoja. Hebu kama tuko pamoja inua mkono.
Amen.
Usikubali shetani akunyang'anye hii message. Hata sijaanza. Sikiliza. Sasa huyu alienda akaita nabii ili kwamba alaani wana wa nani?
Bwana Mungu.
Lakini alipokuwa ametuma wazee waende muone, hawakuenda mikono tupu. Walienda na kitu inaitwa nini? Hiyo ujira wa nini? Wa uganga.
Ganga.
Sasa hapa ndipo kuna shida mama. Wakristo wengi mama wamepotelea hapa. Wakikuja kuona mchungaji ili awavunjie laana, wanakujana mikono tupu.
Free. Fuja.
Unakuja bila chochote. You just come. Are you understand? Ati pastor niombee, shetani ameinuka kwangu, wachawi wameniingia. Sikiliza.
Naota ndoto mbaya.
Naota ndoto mbaya, nafanya nini nini?
Ehe.
Wewe hauna ujira. Una tafuta kitu kuja nayo mikononi pa mtumishi wa nani? Mwambie baba, nina challenge ninapitia. Nina challenge hii na hii, lakini naomba niombee. Sijasema muende kwa wasalisi. Hao pia wako kwa Biblia, hao wasalisi wanaombeana. Wajana hao, hao wakora. Hao ndio wanakulaani, hao ni kina Balaam. Huyo ni grupu moja na Balaam. Balaam hakuwa Mwisraeli.
Yeah.
Hakuwa Mwisraeli. Alikuwa mtu wa mataifa. Waisraeli wanatoka Misri wanaenda Israeli. Balaam ni mtu tu huko, lakini Mungu alikuwa amempatia kipawa, anaweza kubariki, anaweza kufanya nini?
Ulaani.
Lakini wa siku hizi pia ni wakora. Anakuambia leta kitu niombe ombee, ujikutengeneze tengeneze, ni wakora. Sio ni lazima ujue ni wapi. So nilikuwa nasema hivi, Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Ukitaka kuvunja hayo madhabahu na uchawi wa kwenyu na laana kwenyu, lazima ujirudie, ujue shida iko wapi. Tafuta kitu kuja naye kwenye miguu ya mtumishi wa Mungu. Huyu ndiye ana mafuta. Huyu ndiye ana mafuta. So Biblia inasema aje? Akaenda wakapeleka hiyo kitu. Akaenda verse 22. Soma 22. Huyo huyo. 22 inasema aje?
22 inasema, hasira ya Mungu ikawaka kwa sababu alikwenda, malaika wa Bwana akajiweka njiani.
Yes.
Nitarudia, hasira ya Mungu ikawaka kwa sababu alikwenda, malaika wa Bwana akajiweka njiani ili kumpinga. Basi alikuwa amepanda punda wake, na watumishi wake wawili walikuwa pamoja naye. Na yule punda akamwona malaika wa Bwana amesimama njiani.
Ni sawa, acha tu. Wachie hapo. Sasa baada ya kuona hao watu wamekuja na kakitu, Bwana asifiwe. Unanielewa watoto wa Mungu?
Yes.
Baada ya kupewa ile tuliambiwa ujira wa uganga, si ndio? Ako nayo namna hii. Ai, Mungu akamtokelezea.
Akamwambia, sikiliza hapa, Mungu akamtokelezea akamwambia usiende kufanya nini? Kwa laana.
Na
Lakini ndio amepewa ka kitu, yeye akaamuka na akatengeneza punda yake akafanya nini?
akaondoka.
Lakini akiwa njiani anaenda, Mungu akamtokelezea na akamtumia malaika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo ndio inafaa kuwa maombi yako, ya kwamba Mungu akupiganie. Bwana asifiwe.
Amen.
Sema Mungu nipiganie.
Mungu nipiganie.
Wacha nikwambie, wewe huwezi jua, kuna watu ambao hawakutakii mema.
Hawalali.
Kuna watu ambao hawalali, venye mzee amesema, wanataka usiendelee. Na nitakupatia proof hata watu wa ukoo wenu wa nyumba yenu, nitakupatia proof. Biblia inasema hao ndio wabaya zaidi. Lakini kama wewe unasemanga umeokoka, Bwana Yesu asifiwe. Unasema mimi nimefanya nini?
Nimeokoka.
Umeokoka, lakini lazima uzame ndani ya wokovu.
Yes.
Na njia moja ya kuzama ndani ya wokovu ni kuishi maisha ya wokovu kamili.
Yes.
Namba 2, ni lazima kuwe mtu wa kutoa sacrifice ambayo ndio itabishana na malaana za kwenu.
Amen. Yes.
Hiyo sacrifice ndio inabishana na wale ambao wanakutakia mabaya, wale wanakutakia ili kwamba usiweze kufanikiwa. Unapata baba, mtu amesoma, amemaliza masomo na akona mapepa, lakini huyu mtu hata kazi hana, mashida zimemfuata. Akipata kazi anakaa kidogo anafutwa, mambo inamkumba mkumba, lakini huyu mtu hajajua siri ya kupishana ama kuvunja madhabahu ya kwao ambayo inamprovoke, anarudi nyuma, anaweka bidii kibinadamu asonge mbele, lakini unapata anarudi nyuma.
Hallelujah. Yeah.
Sasa kile inafaa ufanye ni lazima uelewe system inafanya namna gani.
Amen.
Kuna system ya Mungu, lakini makosa ndio nao Wakristo tunapuuza.
Hallelujah.
Na saa hii baba, hata wenye naongea kuna wale wanapuuza, na huyu anataka tu tupelekee pasta pesa yetu, sijui huyu anataka tu ni sawa. Unajua mimi baba, unajua mimi pia nakuwa mwinjilisti.
Wako.
Sasa hivi nafundisha. Wewe ukiona kama nakupembeleza ulete sadaka yako, kaa nayo na hata usilete, lakini wewe ndio utakuwa maskini na ukufe nini na malaana za kwenu.
Masikini.
Kwani mimi anatoanga kwa sababu ya kwangu.
Lakini mchungaji, vizuri pia nimefundishwa. Inaenda vizuri ndio vile unataka mimi nakupenda.
Yes.
Mimi nikiwa ndio nataka kuvunja laana. Lakini kitu nimeitafuta kwa muda mrefu kiasi sijaipata.
Yes. Oh, wewe.
Sasa sio mimi, huwa naonanga watu wakifanya hivi.
Oh, mtu.
Sasa nataka unieleze kama ni ukweli.
Yes.
Mimi nimeona laana ziko kwetu. Na mimi nimetafuta bahasa wetu nimeleta njaa kitu yako hapo nimeweka hapo alafu wewe nani mwenye hii bahasa hapo kuja sasa unaanza kubomoa hizo laana. Sitatoka kama sijakueleza ni nini.
Oh, kama zinatoka hapo.
Mimi sijakwambia ni laana gani ulikuwa udili nayo.
Unajua?
Mimi nimekuja na bahasa nimeweka hapo wewe uje kutoa hizo laana. Zinaweza toka ama siwezi toka.
Laana inatoka. Kile inafaa ufanye ni wewe mwanzo ujue shida iko wapi. So kabla hata hujaniletea, unanena na Mungu wako hadi ukiwa nyumbani. Unanielewa? Hadi ukiwa nyumbani unasema Mungu, mimi nimegundua kitu. Hii na hii na hii inanisumbua.
Laana.
Ni laana. Ndugu zangu nimeona wamepitia shida hiyo hiyo. Mama dada zangu wamepitia shida hiyo. Mababuni kitu lazima ufanye uchunguzi. Nimeona hili inasumbua kwetu. Kwa hiyo unaileta mbele za Mungu. So unaweza nizungumzie useme baba, hii ni sacrifice yangu nimeleta kwa sababu ya hii shida na hii shida, ni sawa. Na hata kama unaona ni ngumu huwezi zungumza, lakini kile ninaomba mzee, si vizuri ulete na mtumishi wa Mungu asikuombee. Hapana. Siamini ile, mnanielewa vizuri?
Amen.
Mnanielewa vizuri? Siamini ile unaleta tu alafu unaweka hapa alafu unafanya nini? Hiyo lazima uongeleshe mtumishi wa Mungu na aelewe ni nini anadili nayo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu yeye akiomba anaomba kinyume na hiyo shida. Na nakwambia hata Musa ndivyo alifanya. Wewe ni maandiko ni mengi sana. Musa ndivyo alifanya wana wa Israeli. For example, Ruben akiwa mtoto wa kwanza alilaaniwa na baba yake kwa sababu ya makosa yake. Unanielewa?
Yes.
Mnanielewa?
Yes.
Wangapi wana mimi hapa? Unaweza kuona hivyo. Mtoto wa nani wa Yakobo anaitwa Ruben. Alilaaniwa na baba yake juu ya makosa yake. Na nilimwambia kwamba mashida mingi za Israeli zilikuwa zinatokea kwa nyumba ya Ruben. Kama ni corona inaanzia kwa Ruben. Kama ni kifo akienda vita watu wanakufa zaidi ni wa Ruben. Sasa ilipofika wakati Musa anahesabu hao watu katika kitabu cha Numbers, akapata ya kwamba Ruben ndio wachache. So ilibidi Musa akiwa mtumishi wa Mungu, ilibidi anene kinyume na yale maneno. Akamlilia Mungu, akamwambia Mungu, wacha Ruben aishi.
Yes.
Wacha pia na yeye akuwe wa taifa.
Hallelujah.
Wacha Ruben akatawale.
Amen.
Ni Mungu alimtumia Musa. Na Musa kwa nini? Kwa sababu Musa ndiye ana uwezo, ndiye ana mafuta ya kuvunja hiyo laana.
Aliitwa. Aliitwa.
Unajua kuna kitu watu hawaelewi. Laana za kwenu Zinaweza only kuvunjwa na watumishi wa Mungu ambao wanapakwa na mafuta ya Mungu. Kama kwa hii church ni baba hapa. Waje hivi mnamdharau hapa, mnaona tu ni wa kawaida. Huyu ndiye ana uwezo wa kubadilisha maisha yako na kutengenezea baraka. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana kuna mambo baba yalifanywa na mababu zako na watu wa kwenu na wewe haukujua. Sasa wewe umezaliwa, lakini huko nyuma nyuma hujui kuliendaje, si ndio? Na umerithi, maana inaitwa bloodline, ni mambo ya damu. Bwana asifiwe. Ni mambo ya nini?
Amen. Ya damu.
So unapata wengine wanasema hey, familia yetu inakuanga hivyo.
Inakuanga hivi.
Wasichana wanaolewa wanamaliza miaka 2 wanafanya nini?
Wakirudi wanarudi.
Mwingine anasema hii familia yetu hatuwezi nunua gari, hakujawahi nunuliwa gari. Oh, hii familia yetu sijui nini.
Nisema ndio kwa familia yetu.
Hiyo ni mambo mababu zako walikubaliana na mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa unapata juu wewe umetoka kwa hiyo clan na kuambia kwamba itakufuata. Wacha niseme hivi baba. Watu wanadharau mambo, si ndio? Wacha niwapatie mfano wa Yesu. Yesu aliponya mtu sijui ni macho.
Alipaka macho.
Mtu akafanya nini?
Akaona.
Wacha wa macho, wale wa ukoma. Kuna watu wa ukoma wakaponywa ukoma.
Watu 10.
Mnanielewa? Baada ya kupona wakaambiwa na Yesu, enda kwa kuhani, si ndio?
Ukuhani.
Kwa hiyo nataka uniambie Yesu akasema nishaponya wewe enda. Hapo hakujua kuna protocols ambazo ziko kwa Biblia na ni Mungu aliyezianzisha, lazima zifuatiliwe. Alimwambia enda ujionyeshe kwa kuhani ili kwamba akuprove ya kwamba umefanya nini? Ukweli mimi ni Yesu nimekuponya.
Umepona.
Ndio, uko sawa. Lakini enda wapi?
Kwa kuhani.
Na ndio nawaambia hivi, usidharau mambo za kwenu. Lazima urudi wapi? Kwa kuhani ndiye akusaidie. Mnanielewa lakini?
Amen.
Kama uko na mimi sema amen. Amen. Wacha tuende mbele. So, niseme hivi, Wakristo wa siku hizi tuko na shida. Tunapuuza haya maneno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nikwambie, adui hata kuwahi kuacha uende hadi usimame imara na uweze kufuata kile ambacho kimefanya nini? Kimeandikwa. Sema amen.
Amen.
Na niseme hivi kwa kumalizia ili niende step nyingine. Wewe laana za kweli ama wachawi wale wanakorogana, huwezi bishana nao kimwili. Lazima uingie kiroho na ujipange, utoe sadaka. Hii si fungu la 10. Inaitwa divination.
Dhabihu.
Nini unaitwa hiyo tumesoma. Inaitwa nini?
Dhabihu.
Ile tumesoma yenye walienda nao hao wazee.
Oh, ujira.
Ujira, inaitwa ujira. Lazima wewe unaona ni wajinga.
Ujira.
Na unajua kwa nini? Ona. Unajua kwa nini hawakulaaniwa na huyu Baraka? Niwaambie. Bwana asifiwe.
Amen.
Unanisikiza? Unajua kwa nini hawakulaaniwa na Baraka? Sasa huyu Baraka, Baraka alisema, huyu Balaam aliambia Baraka mtengeneze madhabahu ngapi?
Saba.
7. Alafu amwage madamu juu, si mang'ombe sio nini nini. Sasa huyu madhabahu yenye huyu anatengeneza haiwezi kashinda madhabahu yenye Abraham alifanya nini?
Alitengeneza.
Mnanielewa vizuri?
Amen.
Abraham alitengeneza madhabahu, akaambiwa weka Isaac, akaweka. Sasa ile anaenda kumuua, Mungu akamwambia nimeona, wacha. Akaleta nani? Kondoo. Baadaye akamwambia sasa nimejua unanipenda. Mwenye atakubariki atafanya nini?
Atabarikiwa.
Mwenye atakulaani atafanya nini? Sasa miaka imeenda, miaka mingi, na hii mambo ni ya miaka. Ndio huyu anakuja kupanga madhabahu mengine. Ile iliyokolea huyu, ile iliyokolea huyu ni ile madhabahu ya babu kwanza kukaa yao nani?
Ibrahim. Ibrahim.
Mnanielewa?
Amen.
Na wewe kukaa yako na kukaa wa kukaa yako. Sikia hiyo. Kukaa yako na kukaa ya kukaa nani?
Yako.
Alikuwa na madhabahu, alikuwa anafanya mambo yake hapo. Na inaweza kuwa madhabahu huwezi sema ati walikuwa mazuri. So vitu zingine zinakusumbua kwa sababu ya hayo madhabahu. Unataka kuyavunja? Yes. Amini Mungu, toa saka ujira.
Jira.
Kuja hapo sasa, hapo kwa ujira nikiguza baba, mama, mna huyu na wale wakora. Yaani wale wakora wanahubiringi Nairobi mambo. Ni sawa. Mimi hata sitaki mnipe kitu, hata sitaambia mtoe. Mimi nakufundisha tu neno la Mungu. Si ndio baba?
Amen.
Mimi sitakwambia utolee nini? Kwa vile mimi nimekosa. Nini? Mimi nakufundisha neno la Mungu, lakini nakupatia siri ya kuvunja tuseme laana ama ile siri ya Mungu.
Ya Mungu.
Bwana asifiwe.
Yua.
Nakupruvia.
Hey.
Simon, Psalms chapter 50 verse 5. Usikie Mungu anasema nini? Sikia, soma hiyo Psalm 50 verse 5.
Psalm 50 verse 5.
50 verse 5 inasema,
Sikia hiyo inasema, nikusanyie, sikiliza, wacha wa Mungu.
nikusanyieni wacha wa Mungu, Wa Mungu wangu, waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Mungu anasema nikusanyieni wacha wa Mungu. Mungu anasema nikusanyieni waliookoka, wagani waliofanya agano na mimi kupitia kwa nini?
Agano.
Kwa dhabihu.
Amen.
That is the word of God. Kwamba kuna watu wanajitolea kutoa dhabihu kwa sababu ya kuokoa maisha yao, na hao ndio Mungu anasema walete hao. Hao ndio wanataka kubariki. Hao ndio wanataka kuinua. Hao ndio wanataka kuwatengenezea njia zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Wacha niende mbio. Sasa hiyo ilikuwa ya kusisitizia. Kwa hiyo mwingine anasema hivi. Sikia baba, sikia venye wengine wanasema. Na hata mimi nilikuwa nasema hivyo. Wengine wanasema, Yesu alikufa msalabani, akavunja laana, akamaliza kila kitu. Ni ukweli, ninakubali. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu alifanya hivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu alikufa msalabani, akavunja laana, akatuweka huru. Si ni ukweli?
Hey.
Lakini kwa nini bado kuna laana zinakusumbua watu?
Za ukoo.
Sasa uko kwa nini? Kwa nini? Imani, si ndio? Imani. Na imani bila matendo ifanya nini?
Kufa.
Jema. Imani
Bila matendo.
Hawana, si ndio? Lakini pia imani yao bila matendo, usitoe hiyo, imefanya nini?
Imekufa.
Unajua kuna kitu tunafurutana hapa, kuna watu waelewi. Sehemu ya matendo wanataka wafanye nini? Watoe.
Waweke kando.
Lakini imani, hakuna mtu aamini Mungu, hata walevi wanaamini Mungu.
Wanaamini.
Lakini unaweza kupata laana inayosumbua huyu mtu ni ya ulevi. So inahitaji mtumishi wa Mungu afanye nini? Aivunje.
Tendo.
Na kuambia wazimu ni wengi sana, wanaweza kutembea kwa takataka, wakakula hata takataka, lakini nyumba ikichomeka moto haizi ingia ndani.
Lakini anakula kwa mapigo.
Lakini anakwenda kwa mapigo. So akili inayempeleka mapigo na inayemkataza kupeleka kwa moto ni gani? Fikiria haya. Bwana asifiwe.
Amen.
Jesus broke everything, but these things are there. So you must have faith in God. Ukuwe na imani ndani ya Mungu. Then upon your faith put what? Action.
Yes.
Najua uelewi, nitakupruvia. Mimi na kwamba nimefanya research. Sikujangi tu kupaipa paipa. No, I don't just come and shout. I do my research and everything nafanyanga lazima ni prove na neno la nani? La Mungu.
La Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakristo wengi baba ni wazuri sana na mambo ya intercession. Intercession, yaani ile uombezi.
Maombezi.
Lakini mambo ya kupigana na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya kupigana na nini?
Ibilisi.
Na shetani. Hapo hapo hapo. Na pale Efeso ametuambia faidi silaha za nini?
Vae silaha zote za Mungu.
Za Roho. Wacha kama kuna mtu anaingilia mambo ambayo ya kupigana na shetani, wachana na yeye. Biblia inasema vita vyetu si vya nini?
Vya damu na nyama.
Vya damu na nyama, bali ni vya nini? Vya kiroho. Lazima ujipange. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenye anasema ati hakuna uchawi, hebu nisomee Isaiah. Bwana asifiwe. Isaiah 8:18. Isaiah 8:18. Tusikie inasema nini? Unaweza andika hayo maandiko utajisomea nyumbani. Isaiah 8:18 umepata sasa hivi?
Yes.
Anasemaje?
Isaiah 8:18. Angalieni mimi na watoto hawa niliopewa na Bwana.
Sikiliza. Yes.
Tarudia. Angalieni mimi na watoto hawa niliopewa na Bwana.
Yes.
Tu ishara na ajabu katika Israeli.
Sikiliza, Isaya anasema mimi na watoto wangu hawa, mimi na nyumba yangu, sisi ni ishara katika nini? Israeli.
Zitokazo kwa Bwana wa majeshi, yeye akaaye katika mlima Sayuni.
Yes. Yes. Sasa ni sawa. Na kuna kitu nataka niseme hivi. Wewe na nyumba yako nyinyi ni ishara. Nyinyi kama niseme nyinyi ni baraka kutoka wapi? Kwa Mungu. Mnaendelea vizuri.
Amen.
Lakini adui anajua hivyo. Na ndio maana anakusukuma zaidi. Anataka akuangamize, akuharibu. In fact, Biblia inasema mipango ya shetani ni kuja kuiba, kuharibu na kufanya nini?
Kuharibu na kuua.
Bwana asifiwe.
Ah.
Sasa wewe lazima ujue wewe ni ishara, wewe ni baraka, wewe ni watu ambao mlichaguliwa na Mungu.
Hey.
Lakini kwa sababu mmechaguliwa na Mungu, shetani anakuwa na wivu na atafanya bidii ili akupige Akuangamize. Na ndio Biblia inasema ukuwe mjanja, ujue kwamba uko kwenye nini? Vita. Tuko kwenye nini? Vita. Ambia jirani yako tuko kwenye vita.
Tuko kwenye vita.
Bwana asifiwe.
Bye.
Una anasema kwamba hakuna wachawi. Wacha tuone Matendo anasema nini? Matendo ya Mitume. Unataka kuendelea sasa hivyo? Ah, hiyo achie nayo. Tuingie ama ulikuwa unataka kuongeza kitu?
Tumeachia hapo. Tunaweza ongeza tu nafikiri. Umeona mambo ya wachawi hapo.
Oh, haya basi endelea.
Na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai?
Sasa nauliza kwa wale ambao sasa nyinyi ni ishara, nyinyi ni watu mmechaguliwa na Mungu. You belong to the God, to God. Kuna venye inatakana muende kwa waganga ama iende kwa wachawi ama wale wa masalisi, muende huko muweze kuambiwa maneno. Anasema hapana. Na ndio baba, hapa kuna shida. Kuna Wakristo ambao bado wanaenda kwa wachawi.
Wako.
Ah, ni ukweli ama si ukweli?
Wako.
Si ndio? Hapo ndio Isaya anatuambia 8:18. Kama nyinyi ni ishara, nyinyi ni watu mliochaguliwa na Mungu. Lakini kwa nini inafika wakati Wakristo, watu ambao wameokoka, wanaenda kwa waganga?
Unaenda kwa wachawi.
Ati mambo imekaa mgumu, mtu mwingine anampatia ushauri, anamwambia hapo kwetu kuna mzee fulani. In fact wanaitwa wazee. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwetu kuna nini? Kuna mzee fulani, kuja uende kwa Mkristo aliyeokoka. Haufai uende kwa waganga wala wachawi. You are not supposed to do that.
Hey. Sure.
Hausiende huko. Na ukienda huko wewe unaleta laana. Na watu wengine baba wamelaaniwa kwa sababu ya wazazi walienda kwa waganga. Yeye waganga hawakutakii. Ndio maana mimi nikiomba maombi ninaomba Mungu, kama mzazi wangu kwa bahati mbaya alienda kwa mganga, na huyo mganga, unajua waganga, acha niwaambie, wanaonanga katika ulimwengu wa nini?
Hawajakuja kwa roho.
Sasa mama yako anakupeleka huko ati anataka kutengenezea mambo. Mganga anaona wewe utakuwa mtu wa mataifa, utakuwa nyota yako inang'aa, utakuwa mtu wa kukaa na wazungu, utakuwa mtu tajiri.
Anafunga.
Anaichukua anaifunga. Na mama ama mzee anadhani ameenda kufanya nini? Kukusaidia. Sasa ndio maana inafaa uombe. Uombe useme kama mganga alishika nyota yangu, ama bahati mbaya ni kwa njia yote, ama kwenye nimezaliwa kuna uchawi na nini, Mungu nifungue, Mungu nitakaze, Mungu niweke huru, Mungu nifanye huru.
Mzazi. Yes. Yes.
Na kama ni mzazi unaombea hata watoto wako, baadaye unachukua fee of divination. Ukishaomba unachukua nini? Unachukua kitu, sisemi kiwango gani yenye utafeel hii inafaa nipeleke mbele ya nani?
Kuna ya kuhani.
Unajileta, unaambia mchungaji, baba, nimepiga magoti, hii ni bahasha yangu, iko na 5,000, iko na 10,000, nataka unikomboe kutokana na vifungo na laana za kwetu. Mtumishi wa Mungu si ati unafanya hiyo juu unanunua hiyo yenye yako nayo. Hapana, ni oda ya Mungu, niko kwa maandiko. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua nimejitu time, lakini naweza kama ningekuja asubuhi ningefundisha one by one, nikikupruvia huyu alifanya hivyo, huyu alifanya hivyo, nikikupruvia ndio uweze kuamini. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiyo Yesu alienda msalabani na akasema imekwisha, ndiyo, lakini the order of God, huwezi niambia tutafuata New Testament tuachane na nini? Are you understand?
Hey.
Tuachane na Old Testament, hatuwezi. Kama Yesu amesema tuachane nayo, hangaambia huyu mtu wa ukoma. Sikiliza, Yesu hangaambia huyu mtu wa ukoma kwa sababu hiyo ni Torati. Hiyo ni Torati. Hiyo anasema kwamba mnajitokezea kwa priest. Hiyo ni ya Torati, si ya New Testament. Lakini Yesu anaifulfill, anamwambia bado nimekuponya, rudi uende kwa nani? Kwa kuhani.
One.
Kwani Yesu hakuwa amesoma hizo? Let us be wise.
Yes.
Wacha tukue wajanja kama watoto wa nani? Wa nyoka.
Wanyoka.
Lakini wapole kama nini? Njiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Hey.
Acha nikimbie mbio uenda hata Simon. Soma hii. Soma Matendo ya Mitume 8:10 yes, 8:18. Tusikie anasema nini? Sema amen.
Amen. 8:18 inasema, hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakaye mweka mikono yangu apokee Roho Mtakatifu.
Yes. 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 Na sikiliza, watumishi wa Mungu walihubiri Injili. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Watumishi wa Mungu walifanya nini?
Walihubiri Injili.
Watu wakaokoka. Petero akatumwa huko na kuna Petero wawili, kuna huyu mchawi na huyu mwingine. Sasa Petero mchawi Aliona hao wengine wanawekea watu mikono wakiopata Roho Mtakatifu nini nini. Yeye alikuwa msosara. Biblia inasema sorcerer kama mchawi, si sawa?
Yes.
Mnanielewa?
Yes.
Akasema haya, hii nayo inakaa mpya. Hii sina. Akatoa nini? Pesa.
Pesa.
Akamwambia, "Hai, shikeni hii.
Baba
Shikeni hii." Bwana asifiwe.
nakuwa
Na kwa wewe nilitaka nilijua.
Amen.
Najua niko kiroho. Akasema shikeni hii. Mfanye nini? Mnikawie hiyo nguvu. Lakini alikemewa. Kile najaribu kusisitiza hapa ni nini? Ni kwamba hata nyakati za kina mitume Paulo na nani, hawa watu uchawi ulikuwa.
Uchawi ulikuwako.
Unasikia chema? Sababu usisema hakuna nini. Wewe unajua wewe nimekuwa naye nitakupatia nafasi. Nitakupatia. Huyu ndio mzuri. Huyu atatusaidia tusome sana.
Eh.
Huyu tutamtumia vizuri kwa kusoma.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hawa huyu nani? Nani? Huyu Simoni, si ndio?
Eh.
Alikuwa mchawi. Na akawa ameokoka lakini hajaokoka ile 100%. Na kuna Wakristo kama hao. Wanakuwa wameokoka lakini ile wokovu. Mwingine alisema mimi nimeokoka kutoka hapa kurudi huko. Lakini kutoka hii side sijafanya nini?
Lakini huku bado sijaokoka.
Sijaokoka. Wewe hapo. Wewe hujaokoka. You are not born again. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hey.
So hiyo inamaanisha kuna nini? Kuna uchawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nikulete hivi. Aha, Bwana asifiwe.
Ah.
Hii ulimwengu unakontroliwa na uchawi. Unaelewa vizuri?
Amen.
Unakontroliwa na nini?
Ciao, ciao.
Na hujaanza na sisi. Ulianza kitambo. Nikupatie mfano kwa Bible. Simon, nisomee hivi. Nisomee Danieli 2:2. Andika hiyo maandiko, mtaweza kusomea nyumbani. Danieli 2:2. Wenye wanasema, wacheni wanasema kuna uchawi. Kana wewe. Danieli 2 ngapi? Na kuna kama andiko ameegemea nimekaona. Kamoja. Kuna kama andiko ameegemea. Anasema hakuna uchawi juu ya Israeli. Hapo ndio ameegemea hapo. Bwana asifiwe.
2. Amen.
Amen.
2:2.
Danieli 2:2 anasemaje?
Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga,
Ndipo mfalme huyo ni mfalme Nebukadneza.
Hey.
Anaitwa nani? Aliita nani?
Waganga.
waganga,
Turudie vizuri. Aliita nani?
waganga
Waganga.
Endelea.
na wachawi,
Na wachawi akaita nani?
Waganga na wachawi.
wachawi
Aliita waziri, aliita nabii hapo. Mwenye anasema kuna uchawi. Aliita nabii hapo.
Ah.
Aliita nani?
Waganga na wachawi.
Aliita waganga na wachawi.
Na wachawi.
Huyo ni mfalme Nebukadneza.
na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake.
Na wasihiri na Wagalilaya. Na hii ni Kiswahili ya ndani sana. Wasihiri ni wale watu wise, yani wenye wako na sema wisdom, something like that, si ndio? Wapata nini?
Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Mfalme akawaambia, nimeota ndoto.
Haya, sasa hata usiende huko. Sisi tunataka pale wachawi na waganga.
Na waganga.
Mfalme Nebukadneza alikuwa na watu ambao wanampatia ushauri, lakini hiyo list ya watu, watu wa kwanza ni wachawi na nini na waganga.
Na waganga.
Nikuulize swali, siku hizi tunazoishi, siku hizi zetu, hii generation yetu, kuna wachawi?
Yeah. Wako.
Kuna waganga?
Wako.
Nauliza swali, kuna wachawi?
Wako.
Kuna waganga? Ukitembea kwa barabara baba, utapata wameandika, wanaandika aje? Daktari kutoka wapi?
No, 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 mganga mashuhuri.
Oh, hey, thank you sir. Muganga kutoka Tanzania, tena wanakuambia Sumbawanga.
Mashuhuri. Tanzania
Maana Tanzania Sumbawanga ndio center ya wachawi. Yaani wale wako kiwango ya juu. Unajua pia nao wako na ranks wachawi. Kuna wale wanajifundisha fundisha, ameachiwa na shosho yake, hajajua dynamics zinaendanga aje. Na kuna wale Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nilisikia mchawi akiachiwa uchawi baba, anaambiwa ili fanye kazi lazima uroge mtoto wako wa kwanza. Hey, yes, uroge wako wa kwanza ama wa pili huu. So unaona kwa hiyo boma mpaka kuna mtu mmoja anakaa zunzuzunzu akai boma ali practice na yeye. Haiwezi fanya kazi huko nje. Hiyo ni ukweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo mimi naelewa. Haiwezi fanya kazi. Na ndio nakwambia kwamba Mungu ametuambia katika Isaya ile tumesoma, sisi ni watu ishara kutoka wapi?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Kwa nini tuende kwa wachawi na waganga? Lazima tusimame imara. So unapata hapa tumesoma huyu mfalme aliita wachawi na nini? Na waganga.
Waganga.
Na kuna wa nini?
Tuseme members of parliament, si ni ukweli? Wanaendanga kwa wachawi na nini?
Na waganga
Ndio wapate ile, si ndio?
wanaendanga, sio
Si ndio baba? Unajua sasa shida ya watu, watu wanaogopa kusema ukweli.
hata president yao
Hao watu ni wachache sana wako serious na Mungu.
wanaenda,
Very few. Hao wengine wote hata saa zingine hakuna.
hata kama wengine hapo
Na nilipata hadithi ya mmoja, sitaki kusema. Na mwenye aliniambia hiyo story ni driver wake. Alimpeleka Tanzania karibu kwa boda huko saa 8 usiku. Na akamwambia sasa wewe baki hapa ningojea. Yeye akaingia huko gizani. Alikuwa anaenda saa 8 usiku. Na ako peke yake.
na ni mtumishi wa Mungu.
Na nikawa na wakati wa kampeni zilikuwa zinaanza. Hao watu wanaenda kwa waganga na nini? Na si kitu cha kutushtua, iko kwa Biblia.
Chawi.
Nikupatie mfano mwingine. Nikupatie mwingine. Simon, soma hii, soma. Soma ingine to prove. Soma gani? Soma wapi? Tumesoma gani? Tumesoma gani, si ndio? Unajuanga ile story ya Farao na nani? Farao na nani? Farao na Musa. Si mnajua hiyo story?
Hey.
Si Musa alienda mbele ya Farao na akaangusha nyoka.
Yeah. Yeah.
Mnanielewa?
Yeah.
Mnanisikia hapo napiga story hapo. Unasema nini? Sema tusikie huyu ana mambo hata.
Nataka kusaidia kuhubiri
Waja aseme.
Ni kama
Bwana asifiwe. Unajua, niliposema kwamba siamini uchawi ni imani yangu, sababu hebu tuangalie, ukiangalia hata hiyo namba ambayo umesoma, ukifungua mlango wa 12, tufungue na tusome hapo kidogo, inatuambia nini?
Hesabu.
Hesabu 12
Nilipata somo.
Kwanzia penyewe.
penyewe.
Namba mlango.
Hey.
Sema sawa.
Mlango wa 12 unasema hivi: kisha Miriamu na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa, maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Basi huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriamu na kuwaambia, tokeni nje ninyi watatu mwende hemani mwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriamu, nao wakatoka nje wote wawili. Endelee. Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote.
Amen.
Amen.
Ni kwa nini? Ni ujumbe yangu ni nini haswa imenifanya ndio unaona ninasema hivyo mtumishi?
Ongeza pia kidogo usikule peke yako.
Pole. Ni kwamba Mungu ama mtumishi ama watu, unapookoka unakutana na kitu cha Mungu, unakutana na Mungu, unaanza maisha mapya. Na Biblia inatuambia kwamba iwapo yeyote ataamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, amekufa na baada ya siku 3 akafufuka. Unapoamini kwamba alifufuka baada ya siku 5, siku 3 utafanya nini? Utaokolewa. Na baada ya kuokolewa, ninakuja tena ujumbe ambaye mtumishi baba yangu wa kiroho tukiwa hapa maombi siku ya Ijumaa alinisomea andiko ambaye alikuwa inatuambia kwamba sisi ni wa mwili mmoja, yani tuko pamoja na Mungu wetu kwa mwili mmoja, kwa mawazo yote na kila kitu. Sasa tuko ndani ya Mungu. Na ninarudi kwa ile kitabu ambayo umetusomea 22:7 ambao tunapata mtu ambaye anaitwa Balaamu na Balaka. Tunajiuliza swali moja, kwa nini Balaamu huyu alikuwa na uwezo ya kulahani na kubariki? Alipopelekewa hiyo madhabahu na kuunda akamaliza. Alipotoka akiwa juu ya ile sijui punda akienda kulaani, kwa nini Mungu hakukubali akalaani wana wa Israeli?
Swali kuu ndio tunajiuliza kwa nini? Ni sababu kwamba wana wa Israeli walikuwa wabarikiwa. Sababu tunaambiwa kuanzia mwanzo kwamba wana wa Israeli walipokuwa wakienda wakitoka Misri wakikuja nchi ambayo walikuwa wameambiwa ya nchi ya ahadi, Mungu alikuwa pamoja nao, usiku alikuwa kwa moto na mchana alikuwa nao kwa moshi. Sasa inatumaanisha ama tuna understand kwamba because God was with his people and I say it was his people, hangekubali wamlaani, afanye nini? Alaaniwe. Hivyo ndivyo imani yangu inakuja kwamba kwa siku hiyo nilikutana na Mungu, nikaambia Mungu kwamba ameniokoa na nikaona ukuu wake. Ndipo imani yangu inaniambia iwapo siko, sababu imani inatuambia kwamba lazima tuamini tu kwamba kwa kila kitu ambayo tunapita, kwa machozi na mabaya, Mungu ako pamoja nasi. Na Mungu anatuambia kwamba iwapo utaamini haya yote ambayo Mungu Yesu Kristo alifanya, tutafanya makuu kuliko yeye. Ni kwa nini nimesema hivyo? Ni kwamba imani yangu inaniambia iwapo hizi vitu ziko, mimi ninaamini Mungu wangu ambaye amenitembeza, na nina ushuhuda naweza kuambia kwamba mahali ambayo hii muda Mungu ameniwezesha, mimi nimekuwa katika nyumba ya Mungu. Sijaamini na bado ninaendelea, na sitaamini sababu imani yangu iko juu ya mlima wa Sayuni.
Asante. Tumpige makofi. Sasa ako sawa, si ako sawa? Mimi nimezungumzia kuhusu imani. Mimi nimezungumzia kuhusu imani. Nimezungumzia, nimehubiri kuhusu imani. Mimi nahubiri kuhusu nini? Sasa wakati inafika imani, huwezi sema hao wote imani yako iko kama yako. Hiyo kitu number 1. So maybe Mungu ananitumia nisaidie mtu ambaye imani yake. Na sijamaliza message by the way. Mimi napatiana examples. Alafu ndio nikuja kwa message yangu. You are right. Uchawi, Biblia inasema hakuna uchawi juu ya nini? Ya Israel. Mimi naamini hakuna uchawi juu ya nini? Juu yangu. Hakuna uchawi juu ya nyumba yangu. Lakini nikilegea, ama kama kuna mtu atalegea kidogo, shetani anafanya nini?
Inaingia.
Anaplay. So hatuwezi kujiweka kiwango kimoja, maana imani yako iko sawa, ninakubaliana na wewe, na mimi pia niko na imani kama hiyo. Hata mimi ukiletea mchawi hapa naweza mwambia niroge hadi ajaribu na hataweza. Lakini kuna watu wengine baba, wewe ndio mimi nimekuja kuzungumzia ya kwamba kuna vitu inaitwa uchawi ambaye mtu anaweza sikia mambo ya uchawi aseme hiyo vitu haikuangi, ama ndio atasema haikuangi, lakini yeye wakati itafikia wakati wake maybe mtu amfanyie mambo inafanyika. So unaona kwamba hiyo mambo itafanya kazi kwa huyo mtu kwa sababu imani yake si kama yako. Am I right? Mnanielewa? So mimi nilikuwa nafundisha, sisemi hata muamini atakula uchawi ama mimi nafundisha kwamba mjue uchawi upo. Na ukikupata kama umelegea. Kwa sababu Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu wananielewa nasema nini?
Amen.
Hata hiyo habari umesomea Musa, imani ya Musa ni tofauti na imani ya hawa. Ndio maana Mungu ana baba akachagua Musa. Kwa sababu gani Mungu alimchagua Musa? Alikuwa mpole. Na Mungu akasema juu ya upole wake, wacha nichukue huyu atanisaidia. Maana Mungu anaangalia moyo. Sasa wewe sema sisi wake ni wapole, tutachaguliwa na Musa. Wakati Miriam na ndugu yake nani walianza kucomplain, Mungu ndio akasikia sauti kwa mara ya kwanza ya Mungu. Akamwambia tokeni, tokeni kwa hiyo nyumba. Mungu alikuja kutetea Musa kwa sababu ya utakatifu wake. Lakini hata Miriam alikuwa mwimbaji, basi alipigwa na ukoma. Kwani imani yake ilikuwaje? Kwani Mungu hakumwadhibu ya ukoma? Si Mungu alimchapa na ukoma?
Yeah.
Hapa ni wewe uelewe ipo na usimame na imani yako. Hiyo ndio najaribu kusema. Ipo uchawi huu upo. Lakini wewe imani yako ndio inafanya nini? Kama una imani, na Yesu alikutana na wanafunzi wake. Sikia. Ninakuja tu hapo. Akakutana na wanafunzi. Wakaingia, mama ona, mama wakaingia kwa meli. Ile mawimbi na nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Uko na mimi?
Amen.
Wimbi na manini kafanya nini?
Ikatokezea.
Wakaanza kupiga kelele nini nini. Yesu akasimama, akasimamisha. Akarudi akawauliza, kwani nyinyi imani yenu iko? Kwani nataka kuniambia kwa naamini Yesu akimfuata? Walikuwa wanamwamini, lakini imani yao ilikuwa wapi? So kila najaribu kusema hatuwezi kuwa wote tuko the same. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hatuwezi sema hakuna uchawi. Unaweza kusema hakuna uchawi ndio kama imani yako iko wapi? Lakini mchawi kamili ukikutana naye mzuri, hata hao wengi wanalengalenga. Wewe kwanza hujakutana na wachawi. Wewe nafaa nikuchukue tutembee na wewe. Huyu nafaa tuende na yeye sehemu baba. Niende na yeye Uganda huko kwa kuna kabila moja inaitwa wanaita nini mama Kate? Wasoga. Niende na yeye huko.
Tunaenda, tumeingia jioni baba, tunataka kuanza nini? Crusade revival. Kwa jua ilikuwa revival. Ile mvua ilitoka huko. Haiko mvua ya kawaida. Nikamwambia pastor mwingine kutoka nini? Kongo. Nikamwambia hii unaona hii ni ya kawaida kweli? Mvua inanyesha mpaka nyumba kama hii inang'oa mabati na ng'oa huku kando. Ile mvua kali.
Hawataki.
Tukajua kumbe hii senda. Tukamwambia hapa kuna senda ya wachawi.
Wapo.
Ilibidi nichukue hatua. So hakuna sema si hatuamini katika wachawi. Si hatu we usiassume. Na ndio nilianza nikisema matatizo tuliyo nayo mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale wako na mimi wanasikia hebu inua mkono.
Amen.
Kama ndio nikaanza nikasema usiassume ya kwamba hakuna nini.
Chawi.
Ndio nakuambia katika Danieli 2:2 Nebukadneza aliita waganga na wachawi.
Na wachawi.
Na ile ilifanya uchawi wa Nebukadneza na waganga ushindwe ni kwa sababu ya imani ambayo Danieli, Meshach, Shadrach na Abednego walikuwa nayo ilikuwa juu. Ndio ikawaletwa wakatupwa ndani ya moto na wakatoka ndani ya moto. Ndio wakaona hapana, inaonekana hawa imani yao ni tofauti. Bwana asifiwe. Lakini hawakuassume, usiassume. Haya, Simon, ngoja Simon nisomee gani? Ezekiel. Nilikuwa nasema, mnajua historia ya Nebukadneza anaitwa nani? Farao. Farao aliita nani? Inakuwa kitabu gani? Bwana asifiwe.
Amen.
Farao aliita nani? Wachawi na waganga, alafu pia inasemanga na wenye akili. Watu wangapi? Wakatupa pia mambo zao hapo chini. Hiyo ni kuprove uchawi huu.
Upo.
Na unajua Farao ni nani? We, Bwana asifiwe.
Amen.
Farao ni nani? Nikwambie Farao ni nani? Fungua Ezekiel. Ezekiel 29 verse 2. Ezekiel. Nataka nikuonyeshe Farao ni nani. Ezekiel anakuja kutuambia Farao ni nani baada ya miaka mingi imepita. Ndio tunaelewa Farao ni nani. Bwana asifiwe.
Amen.
Ezekiel 29 verse 2. Kamari, uko sawa? Na hebu niangalie time. Unajua hii mambo hata tuwezi maliza haraka na masaa. We. Bwana asifiwe.
Amen.
Na chema nimekula mnamu lakini ni sawa. Ezekiel anasema nini? Mstari wa pili.
29.
Sikia Farao ni nani?
Mwanadamu, elekeza uso wako juu ya Farao
Mwanadamu, elekeza uso wako juu ya Farao
Farao.
mfalme wa Misri, ukatabiri juu yake na juu ya Misri yote.
mfalme wa Misri, ukatabiri juu yake na juu ya Misri yote.
Nena useme, Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu yako, ewe Farao mfalme wa Misri, joka kubwa aoteaye kati ya mito yake.
Nena na useme, aha, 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 kati ya mito yake. Farao ni nani?
Joka, joka
Farao ni nani?
Nyoka.
kubwa.
Wachie hapo sasa hiyo. Hiyo ingine nisomee. So Mungu anapoambia Musa, ninajua Farao hata waruhusu muende mpaka mkono wangu uingilie. Mungu alikuwa anajua Farao ni nani? Ni joka. Wana wa Israeli walikuwa kwenye utumwa chini ya joka kwa miaka 430.
Ne.
In fact, wacha niweke hivi, walikuwa chini ya utumwa wa uchawi kwa miaka 400 na ngapi? Chini ya nini? Ya uchawi. Na kumbe ndio maana huyu Farao anaita watu wa nyoka, wakitupatia manyoka astuki kwa sababu yeye mwenyewe ni nani?
Ni nyoka.
Sasa usiassume kama Israel ilikuwa chini ya utumwa wa Farao ambaye ndio joka kubwa. Wewe niambia nyoka ati ni nyoka haiwaki upande wa Mungu, si ndio? Wachawi sana sana ndio wanatumia nini?
Nyoka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ndio nikaanza nikisema usiassume ya kwamba hakuna nini. Hawa watu walikuwa chini ya Farao. Hao wakimuona, ona wanaona Farao. Lakini Mungu akiona Farao anaona nini? Joka.
Nyoka.
Na ndio unaona alikuwa anawazuia. Na walibarikiwa na Abraham na Isaac na nani?
Yes.
Na Yakobo baba yao.
Amen.
But lakini ilibidi Mungu aingilie aseme hapana, hamwezi ishi chini ya nini? Ya uchawi miaka hiyo.
Tumwa kwa jina la Yesu.
Lazima niwatoe huko. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio mimi nakwambia unaweza kuwa umeokoka lakini kuna laana na vitu za kwenye zinakukalia.
Amen. Zinafuata Jesus.
Lazima utoke huko. Umuombe Mungu akupe neema ya kutoka huko.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usiassume, usiassume.
Kuassume ni kupuuza, si ndio? Usipuuze, lakini pia si lazima. Unaweza puuza. Baba, hii vitu siwezi maliza bwana. Lakini kwa haraka tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Farao ni nani? Ni joka.
Nyoka.
Bwana asifiwe. Amen. Uwezi. Haya, sikia. Kama wewe umeokoka na unajua kuna mchawi kwenyu na unajua watu wanasemanga huyu ni mchawi, usitoke hapa kwenda kumconfront kimwili. Atunajua wewe ni mchawi. Mimi najua wewe ni mchawi. Akukemea shida shida. Hehe. Usiende hivyo. Vaeni silaha zote za Mungu.
Za Mungu.
Lazima ukuwe umejihami vizuri ndio udili na wachawi. Na kama unaona bado huna hiyo level, tafuta sacrifice kuja kwa mtumishi wa Mungu mwenye amepakwa mafuta. Wachawi si watu wa kuendea mkono hivi hivi. Mungu mwenyewe anasema ya kwamba hawatawaruhusu mtoke isipokuwa mkono wangu wa nini?
Wa nguvu.
Wa kuume. Si Mungu anasema hivi? Sasa wewe haufungangi, hauombangi, unasema uko na imani sana, unaenda hapo utageuzwa tu kuwa kuku. Nakwambia sikuogopeshi, sikuogopeshi. Sikuogopeshi, lakini hao watu sio wako na sio kuendea na mkono mmoja, maana wanakuanga wamejihami.
Wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanahitaji anointing yenye iko juu ya mtu. Na wewe kama unajiamini umeomba Mungu na anointing, enda kutana nao. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Hey.
Wanahitaji nini? Anointing iliyo juu. Unajua Laban, unajua alikuwa nani? Laban, Uncle Laban. Laban mjomba wa nani?
Jombe.
Wa Jacob. Unajua alikuwa mchawi. Bwana asifiwe.
Amen.
Baba, hii mambo ni deep. Unajua ni vita ya kiroho. Mama, hii ni vita tunapigana. Ndio unaona kuna ile process namna hii. Hii ni vita. Na hii message si ya kawaida. Ingekuwa message ya kubarikiwa ungeona kila mtu amechangamka. Hii ni vitu iko siri. Si ndio? Hii ni kwa sababu hii ni vita. Laban alikuwa mrogi.
Baba ya Raheli.
Ango wa
Baba ya Raheli.
ya Eli, si ndio? Baba ya Eli, si ndio?
Ya.
Alikuwa mrogi.
Chawi.
Unaona kani jokes? Hebu soma hii, sikia venye Mungu. Mimi kila naona hapa Mungu ndiye anatetea Israeli kila mara. Wakati wanakutana na mashida, Mungu ndiye anafanya nini?
Anatetea.
Anawatetea. Wakati wa Balaam, nani aliwatetea? Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati walikuwa Misri chini ya utumwa wa Farao, maji nyoka, nani aliwatetea? Mungu. Na saa hii Labani ametokelezea kuwalaani, nani anawatetea? Mungu. Soma Mwanzo 31:32. Mwanzo 31:32. Nataka kuona, namalizia. Tafadhali ninaomba sikiliza. Naomba msichoke. Na wale wanaenda nje msiende. Nataka nimalizie hii. Enda baba, enda lakini urudi. Na wale wako nje wamekaa tu warudi. Hii ni vita. Na vita mama, najua time yenu imeenda sasa sana, lakini naomba mnipe muda kidogo. Nataka nimalizie. Hii ni vita. Ni vizuri utoka hapa kama unaelewa ni nini unapigana nayo. Anasemaje? 31:32. Mwanzo.
31:32.
Yes.
Inasema hivi: awaye yote utakayemuona kuwa nayo miungu yako, yeye asiishi. Nitarudia.
Sikia, Yakobo soma.
Awaye yote utakayemuona kuwa nayo miungu yako, yeye asiishi.
Aha.
Mbele ya ndugu zetu ukitambue kilicho chako kwangu, ukakichukue.
Hiyo ni 22. Verse 22.
32. 22, eh? Sorry, nilikuwa nasoma 32. 31
31 22.
31 22.
Sikia Laban venye anasema.
31 22 inasema, hata siku ya tatu Labani akaambiwa ya kwamba Yakobo amekimbia.
Aha.
Akatwaa ndugu zake pamoja naye, akamfuata mwendo wa siku 7, akampata katika mlima wa Gileadi. Mungu akamjia Labani
Sikia hapo sasa, Mungu akamjia nani? Laban. Aha.
Mshami katika ndoto ya usiku,
Mshami katika ndoto ilibidi Mungu aingilie. Aha.
akamwambia, ujihadhari, usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari.
Aha. Mungu anamwambia sikiliza Laban, kuwa mwangalifu sana, usimwambie Yakobo neno la kumlaani ama la kumbariki. Aha.
Labani akamfikia Yakobo, na Yakobo alikuwa amepiga hema zake katika mlima.
Aha.
Na Labani na ndugu zake wakapiga hema zao katika mlima wa Gileadi.
Aya, ruka 29, ruka 29, verse 29. Verse hiyo hiyo tu, verse 29.
29 inasema, ninao uwezo.
Sikia Laban anasema nini? Ngoja sasa hivi twende pole pole. Sikiliza. Bwana asifiwe.
Amen.
Laban ni nani? Ni mjomba wa Yakobo. Laban ni nani?
Mjomba wa Yakobo.
Mjomba wa Yakobo.
Ah, tuseme basi, anasema peke yake. Laban ni nani?
Mjomba wa Yakobo.
Haya, anasema nini?
Ninao uwezo mkononi mwangu
Laban anasema nina uwezo mikononi mwangu ya kukufanyia madhara.
wa kukufanyia madhara,
Ango. Mko na ango nyinyi? Wewe mko na ango?
Wajomba.
Mko na wajomba? Mko na wajomba? Nani kuna mjomba hapa? Si tuko na wajomba? Mjomba wa Yakobo wa Biblia anamwambia nina uwezo mikononi mwangu
Fanyia madhara
kufanyia madhara, lakini Mungu wa nani?
lakini Mungu wa baba yako,
kwa baba yako.
Wa baba yako.
usiku huu ameniambia akisema, ujihadhari, usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari.
Yes. Akisema ujihadhari neno la baraka ama la wachia hapo. Sikiliza, aenda Mika, soma Mika. Saimo, soma Mika 7:5. Kama anafungua Mika 7:5, nakwambia hivi, anko ambaye ni wa Yakobo aliamua kukuja amfanye nini? Amlaani. Lakini Mungu aliona, akamtokelezea akamwambia usifanye kosa kunena neno la baraka ama mbaya juu ya nani? Ya Yakobo. Unajua kwa nini? Kwa sababu Yakobo alikuwa ameteuliwa na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nani anatetea Yakobo hapa? Ni Mungu.
Mungu.
Na ndio nakwambia hivi, watu wa kwenu wanaweza kufanyia mambo, lakini kama wewe umeteuliwa na Mungu na mafuta ama mkono wa Mungu uko juu yako, utakutetea. Lakini mahali penye mimi nina shida pasa, mahali penye nina shida baba, ni kwamba ndio kweli sisi wote ni Wakristo, na unapata kwamba imani yetu sio the same. Sio nini?
Sema
Same. Sasa lazima ujifanyie bidii, umake sure imani yako iko wapi?
kwa Mungu.
Kwa Mungu iko juu. Ndio maana wakati upende usipende, ambia mwenzako upende usipende, siku moja utainukiwa na watu wa kwenu ama wanakuinukianga.
Pende usipende, utainukiwa siku.
Nisema wanakuinukianga.
Yes.
Lakini kile kitu kimekuhifadhi, nisema ni ile imani ambayo uko nini? Uko nayo.
Nayo.
Bwana asifiwe.
Ah.
Lakini ukilegea hiyo imani uanze usharati. Ukianza tu usharati, mfano, sisemi wewe, ukamkosea hapo uanze ulevi. Nakwambia hiyo sasa wanakwamba wewe unakuwa umewafungulia nini? Mlango.
Nayo.
Bwana asifiwe. Na wanaingiana hivi. Ndio maana Biblia inasema shetani akikemewa anatoka anaenda, na akizunguka anarudi. Akipata ile nyumba iko bure, si ndio mama?
Imefiagiliwa.
Atakusanya wengine. Fanya. Nakwambia out of experience, niko na kazini yangu aliachana na mambo ya wokovu na alikuwa anafanya biashara hivi, akaachana na mambo ya wokovu. Sasa hivi anamjua. Sasa hivi akaingia ulevi. Kila kitu Mungu alikuwa amempa ilienda.
Ilitoka.
Wakati ambapo alienda nyumbani akafanyiwa hata uchawi, yeye hajui, mimi nilijua ni uchawi. Alienda kutairisha watoto wake kwao, huyo ni kazi, akafanyiwa uchawi. Na naonanga ni kama ni anko alimpigia, amemharibu, amemshika kwa ulevi, pesa yote ilienda, hakuna kitu anafanikiwa, watoto wamekonda. Mama Kenya angekuwa hapa angetestify, walikuwa wanono wananawiri, sasa hivi wamekonda, uchawi umetawala. Nikamwambia fanya hivi, rudi kwa Mungu, maana imani ililegea. Bwana asifiwe.
Amen.
Rudi wapi? Kwa Mungu uokoke. Anakataa, maana forces zinamfuruta aingie wapi? Kwa pombe. Wewe kama unadharau hii mambo nakwambia ni sawa tu. Lakini siku ile utakumbana nayo, ndio unajua nilikuwa nasema nini. Bwana asifiwe.
Amen.
Aha, huyu anko Laban anataka kumlaani mtoto wa sister yake. Sema ninakataa. Inua sauti, sema ninakataa.
Nakataa. Nakataa.
Laana za anko maishani mwangu vunjika.
Vunjika, vunjika, vunjika kwa jina la Yesu.
Sema vunjika. Vunjika kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa haraka nimalizie na hii Saimo, Mika 7:5.
Hiyo Mika.
Hii maandiko ya kupruvia maneno yanaongea. Siongei tu kwa ati nimeimagine. Nataka nikupruvie na maandiko. Labani alimwambia kama si Mungu wako na Mungu wa baba yako Abrahamu, Isaka angenitokezea. Mimi nilikuwa nimekuja kumaliza. Na unajua kwa nini nasema Laban ni mchawi? Bwana asifiwe.
Amen.
Alikuja kutafuta miungu. Unajua miungu? Miungu ile alikuwa nayo, si ndio? Alikuwa na uto tu vitu. Sasa tuja alikuwa anaabudu uto tu vitu.
Vijana.
Na sasa anaambiwa na Mungu usikuwa careful. Usiseme neno mbaya ama nzuri juu ya nini. Inamaanisha angenena ingefanya nini? Ingetimia.
So ilibidi Mungu aingilie. Mungu akaingilia kwa issue yako. Nasema Mungu akaingilia kwa issue yako. Nasema Mungu akaingilia kwa issue yako. Sema Mungu wa Abraham. Sema Mungu wa Abraham.
Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ingilia kwenye kuja unitetee jina la Yesu.
Mungu wa Isaka. Mungu wa Yakobo. Ingilia kwenye issue yangu. Kuja unitetee kwa jina la Yesu. Asoma, umefika Mika ngapi?
7:5.
7:5. Soma mpaka mstari wa 6.
Msimwamini rafiki,
Usimwamini rafiki,
msimwekee kiongozi tumaini,
usimwekee ile tumaini.
ilinde milango ya
Okay. Hiyo. Hiyo ilikuwa by the way. Lakini kuna watu wanaamini yeye, si bali kiongozi wetu mzuri. Lakini maandiko yanasema usimwamini
Kiongozi.
kiongozi.
Arudi, anza tena.
Msimwamini rafiki,
Usimwamini rafiki, usimwekee kiongozi tumaini.
msimwekee kiongozi tumaini, ilinde milango ya midomo ya kinywa chako.
Funga mdomo, acha kuongea bila plan. Hiyo ndio inafanyanga shetani anapata nafasi ya kumaliza. Unajua kwa nini? Unasema mimi, wewe si niroga, mimi niroga, mimi nataka. Anaona unasema hivyo. Tutaona.
Analenga.
Ukisikia mtu amekwambia tutaona, anza kufunga. Haya. Sio umeokoka unaamini Mungu.
Eh.
Anaambia unaona tutaona. Wajanja wana we shall see. We shall see. Ukisikia mtu amesema hivyo, kimbia haraka, weka magoti chini, anza kufunga na kumwambia Mungu nipe ulinzi wa mbinguni. Unasema nini?
Mishale inakuja.
Mimi naweza nifanyia kama ishara na mimi wewe imani ni tofauti. Usijue sana watu rudia sasa hivi.
Uendelee. Nirudie, msimwamini rafiki, msimwekee kiongozi tumaini, ilinde milango ya midomo ya kinywa chako, ili mkeo alalaye kifuani mwako asijue habari.
Aha. Hiyo nani kali? Mmesikia hiyo?
Ama turudie?
Haya, tuendelee. Rudia hiyo.
Oh, turudie tu mwanzo.
Ati ile chini ya juu.
Msimwamini rafiki, na hii ni neno la Mungu, imagine.
Usimwamini rafiki. Mimi Biblia si mimi.
Msimwamini rafiki, msimwekee kiongozi tumaini, ilinde milango ya midomo ya kinywa chako, ili mkeo alalaye kifuani mwako asijue
Usimwamini rafiki. Funga kinywa acha kuropoka.
Hata mama,
habari.
Hata mama asijue siri yako. Endelea.
Mstari wa 6 unasema, kwa maana mwana humwaibisha babaye,
Hiyo ndio maana. Mwana anamwaibisha nani?
baba,
Baba.
na binti huondoka ashindane na mamaye, na mwanamke aliyeolewa hushindana na mavyaye. Kiswahili ni ngumu, na mavyaye.
Utarudi kwa kizungu.
wala
Na mavyaye,
Mulamwah. Mulamwah, si ndio? Mulamwah. Wewe umeolewa unashindana na Mulamwah.
mashemeji
Mulamwah ni shemeji. Unashindana na mashemeji wako.
na wifi
Na wifi Haya, tuendelee.
Nadhani mavyaye ndio Mulamwah.
Baradani.
Tarudia hapo. Kwa maana mwana humwaibisha babaye, na binti huondoka ashindane na mamaye, na mwanamke aliyeolewa hushindana na mavyaye.
Sikilizeni maandiko. Mulamwah,
Adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe.
Nyumba yake. Adui za mtu ni watu wa nyumba nini?
yake.
Uncle Laban ni adui wa Yakobo na yeye ni mtu wa nyumba yao.
Yes.
Wale wanakutakia usiendelee, wale wanakutakia usifaulu, wale wanakutakia usionekaniwe, wale wanakuroga na kutakia mabaya, na ndio unanunulianga sukari Christmas, na ndio unanunulianga sikukuu unawafanyisha, ni watu wa nyumba yako.
Yes. Yes.
Yako mwenyewe.
Kweli.
Shosho yako ni adui yako.
Shemeji
Wataki hiyo. Wataki.
hawapendi hapo.
Hapo hawapendi.
Ndio adui.
Shosho yako ndio nani?
Adui.
Kukaa yako ndio nani?
Adui.
Maana shosho yako, najua nyinyi hamna shosho mrogi, lakini shosho yako akiwa mrogi atafanya mambo juu yako. Aya, kama unaishi kwa boma ya mchawi, watoto wake wanakuwa wamefanya. Mama yake anakuambia, anaweza, ninajua mtu, lakini Mungu ni nani? Nataka niwapeleke mahali penye Mungu anatulinda. Tafadhali msichoke. Hata nitakosa kurudi hata hii mwaka yote. Hata sita. Ndio naona mama wataboeka, vijana watakasirika na mimi. Si lakini hata nikitaka kurudi nitarudi hapa, ni kwetu. Ninyi wote mmekuja. Mmekuja juzi hapa. Sisi tulikuwa